Amemlaani Allah, Allah amemlaani man ghayyara manara al-ardh, mwenye kuharibu ramani za ardhi. Ghayyara manar, imeitwa manar kwa sababu ni alama, kila mmoja anajua, ikaitwa manara kama nur. Kivipi mwenye kubadilisha? Twende haraka. Kivipi mwenye kubadilisha manara al-ardh, ramani za ardhi? Tafsiri ya kwanza ulama wanasema, na zote ni tafsiri sawa, na wakasema tafsiri hizi zinakuwa ni am, au hadithi hii ni am, kila ambacho itakuwa ni alama fi hadhihi al-ardhi, katika hii ardhi. Tafsiri ya kwanza, almuhamin, wale ambao ndio wanachukua kwamba ni maadvocate wa watu, au ni watu ambao ndio wanasimamia kesi za watu, au makatibu wale wanaoandika. Yeyote yule ambaye ameandika, ametetea, ametoa ushahidi kwamba hii mirathi kwa mujibu wa kanuni na wasia wa almayit fulan au marhum biidhnillah, marehemu kwa idhni ya Allah, kwa wajibu wa ile wasia wake aliandika urithi huu ugawike katika mazingira haya. Au watu ambao hawajui dini wanasema urithi huu kaandika ni urithi ambao utakuwa unawahusu watu fulani. Ndani ya urithi ule kuna ardhi na vitu vinginevyo. Sasa wakati kaandika ule urathi na wakati anaongea, kumbe ni mambo ya uongo, hadithi hii na laana itampata, kwa sababu yeye ni sababu ya kusababisha watoto wa almarhum biidhnillah wamedhulumiwa ardhi yao. Yeye ni sababu, ghayara manara, ramani ameziharibu, ameharibu mazungumzo, maneno mbalimbali. Akiwemo pia ni wale watu wa mipango miji, wakurugenzi pengine wa mikoa mbalimbali, aidha ya Tanzania au nje ya Tanzania. Inawezekana katika ramani zao, aidha kwa kupewa pesa na watu fulani, wakahongwa, wakabadilisha ramani, michoro wakabadilisha, manara rusum, michoro wakabadilisha, michoro ile wakazidisha kwa mtu fulani. Hii ni tafsiri pia ya kwamba huyu amemsaidia huyu kunyang'anya ardhi ya mtu. Au tafsiri nyingine, wewe una shamba lako au kiwanja chako, umeenda kuzidi katika kiwanja cha mwenzako, cha ndugu yako, umechukua eneo kubwa, umekaa barazani kwako, kiwanjani kwako, umepaki magari yako, garden nini, swimming pool, unajisifia kiwanja changu kikubwa eh? Vipi unaonaje kiwanja kikubwa eh? Kikubwa kikubwa, umedhulumu kikubwa, umezidi kwa mwenzako. Wallahi siku ya kiyama sab'i aradhin, ardhi itaongezwa kwa mujibu ya urefu ulioiba kwa mwenzako, zitaongezwa ongezwa saba. Unachomwa katika moto wa Jahannam, na laana unayo katika hii ardhi. Unasifia, unachekelea, unawaambia mnajifariji na watu zenu, sio? Mnasema tuna kiwanja kikubwa, wageni wanakuja wanakusifieni mna viwanja vikubwa eh? Viwanja vikubwa mmedhulumu, sio? Siku ya kiyama hatari sana Waislamu. Allah kawalaani watu wa namna hii. Tafsiri ya tatu, man ghayyara manara al-ard. Si unaiona Tanzania ina michoro yake na barabara zake zina alama zake. Watu kandarasi wa Tanzania na nchi ina mchoro wake kwa ujumla, imeweka barabara hii mwisho hapa na hapa mwisho hapa. We kudhulumu tu barabara ile, hata kama ni mchoro wa serikali, una madhambi makubwa na laana. Sivyo hivyo, ulama wanasema hata alama za barabarani, alama hii inaashiria barabara inaenda kuwekwa, akili zako mbovu, tukasema ukageuka huku na kule, hanioni mtu, unavunja alama ile. Laanaka Allah, Allah amekulaan. Ulama wametafsiri hii hadithi katika mazingira haya. Kwa nini? Kwa sababu unawauzi watu wapita njia, walikuwa wanajua wapite huku, wameshindwa wakapita huku, umewapoteza njia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekulaan.